Yanga tumeishia makundi katika mashindano ya CAF Champions League. Tumemaliza makundi tukiwa na pointi 8 na tukiwa tumeshika nafasi ya tatu. Ilibakia alama moja tu ili tuweze kufuzu robo fainali, lakini bahati haikuwa kwetu, tumeishia makundi. Tujipange na msimu ujao. Mimi kama mimi nawapongeza wachezaji wa Yanga, nawapongeza viongozi wa Yanga na pia nawapongeza mashabiki wa Yanga wote tuliokuwa tunaiombea timu yetu iweze kufanya vizuri. Lakini pia ninawalaumu wachezaji wetu ambao wanacheza katika lile eneo la mbele, kwa sababu katika kundi letu sisi Yanga hakuna hata mechi moja ambayo tumecheza vibaya. Mechi zote sisi Yanga tumecheza vizuri sana sana, yani sana. Lakini ninawalaumu wachezaji wangu pale mbele, washambuliaji au na viungo washambuliaji, kwa kuto kuzitumia nafasi ambazo tulizokuwa tunazitengeneza. Huo ndio ukweli ambao, au hilo ndio tatizo ambalo nimeliona mimi katika mashindano ya CAF Champions League, na hilo tatizo ndio limesababisha sisi Yanga tusifuzu robo finali. Kwa upande wangu nilivyoona. Sijajua wewe kwa mtazamo wako umeona tatizo ni nini? Unaweza kwa comment hapo kwenye comment nikasoma. Lakini kwa mtazamo wangu kitu ambacho nimekiona kimesababisha sisi Yanga tusifuzu kwenda robo finali ni kuto kuzitumia nafasi ambazo zilikuwa zinatengenezwa. Yaani washambuliaji wetu walikuwa hawazitumii nafasi. Ndio hicho kitu ambacho kimesababisha hatujafuzu kwenda robo finali kwa mtazamo wangu. Sijajua kwa mtazamo wako, unaweza ka comment hapo nikasoma. Lakini all in all siwezi kuwalaumu wachezaji wangu, na wapongeza sana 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 sana. Tujipange na msimu unaokuja tuweze kufanya vizuri vizuri zaidi. Kwa sasa natakiwa tu focus tu na ligi kuu na CRDB na mashindano mengine ambayo yatakuja hapo mbele. Kwa mashindano ya CAF Champions League tumeishia makundi. At least sisi Yanga bwana. Sisi Yanga tumeishia makundi tukiwa kwanza tunaanza na Azam. Azam ameishia makundi akiwa na pointi 9. Yanga tumemaliza makundi tukiwa na pointi 8. Simbilisi wagawa utamu wameishia makundi wakiwa na pointi 5. Singida sijui pointi 6, kitu kama hicho. Kwa hiyo sisi Yanga tunajipongeza sana. Hawa Simba wagawa utamu wanatucheka sisi Yanga kwamba tumeishia makundi msimu huu. Sawa, wanatucheka. Lakini mimi nadiriki kusema mashabiki wa Simba wanadhihirisha ya kwamba wao hawana akili timamu. Wanatucheka sisi Yanga tumeishia makundi, lakini pia na wao wameishia makundi. Alafu wao Simba wamelidhalilisha sana taifa la Tanzania. Kwa sababu mechi ya kwanza wamegawa utamu, mechi ya pili wamegawa utamu, na mechi ya tatu wamegawa. Yaani katika kundi ambalo wamepangwa Simba, yeye ndo kibonde mgawa utamu. Simba katika kundi lao yeye ndo mgawa utamu. Sasa nashangaa hawa Simba wanatucheka sisi Yanga, wakati wao Simba ndo walikuwa wagawa, yani ndo wagawa utamu katika kundi lao. Hadi hivi sasa wanaburuza mkia. Yani wamemaliza kundi lao wakiwa, yani tangu washike nafasi ya mwisho. Wameanza kundi wakiwa nafasi ya mwisho na wamemaliza kundi wakiwa nafasi ya mwisho na wamechezea vichapo nje ndani. Yani nashangaa sana hawa mikia nyuma wanatucheka sisi Yanga, wakati wao ndio wagawa utamu katika kundi lao. Naamini sisi Yanga tulipangwa katika kundi moja gumu sana, na tungekuwa tumefuzu basi tungemuomba GSM achinja hata ng'ombe ili tujipongeze, kwa sababu jamani, hebu vuta picha Al Ahly, FAR Rabat, Yanga, JS Kabylie yupo katika hilo kundi, alafu mwanaume Yanga anaibuka akiwa na alama 8. Guys, wana Yanga tujipongeze. Kutolewa katika hatua ya makundi sio eti sisi Yanga tuanze kukaa kinyonge. Guys, tulikuwa tumepangwa na timu ngumu sana katika kundi letu. Kundi letu sisi Yanga lilikuwa kundi la kibabe, kundi la kibabe. Yaani sisi Yanga tumeanza vizuri na tumemaliza vizuri, japokuwa hatujapata nafasi ya kufuzu. Mimi najipongeza sana. Tulipangwa katika nani, kundi lenye timu kubwa, kundi lenye timu ngumu kupenya.
Kwa hiyo mimi kama mimi nipende kusema wanayanga, tujipange tu na msimu ujao, lakini tujipongeze sana, tusikae kinyonge eti tuanze kujilaumu eti sisi Yanga kwa nini hatujafuzu msimu huu. Wote tumeona mechi zote tumecheza vizuri na tulikuwa tumepangwa katika kundi gumu, kundi la kifo. Alafu hawa ukiona kishabiki cha Simba mkia nyuma eti kinaanza kukutania tania umeishia makundi, chenyewe nacho kimegawa utamu kwenye makundi na pia kimeishia kwenye makundi, hakijafuzu hata robo fainali na kinaburuza mkia. Alafu mwana Yanga eti unaingiwa wasiwasi, Simba anaanza kukutania. Simba ni hamna kitu mbele ya Yanga. Na mimi nasema hivi, tarehe 1 mwezi wa 3 tunakwenda kucheza dabi ya Kariakoo, imepelekwa Guantanamo Zanzibar. Nyinyi mikia nyuma mnaotucheka saizi, basi mtalia machozi ya damu tarehe 1 mwezi wa 3. Labda hiyo tarehe isiwepo. Hiyo siku ni lazima nyinyi Simba tuwafunge mara ya 7 mfululizo, mara ya 7 mfululizo. Na pia nipende kuwaambia mashabiki wa Yanga wote hapa Tanzania, sisi tarehe 15 tulikwenda Mwanza na tukacheza mechi ya mashabiki dabi. Na hiyo mechi ya mashabiki dabi tulicheza sisi mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba wagawa utamu. Habari njema ni kwamba tuliwafunga goli 2-1. Goli la kwanza wakaanza kufunga wao, sisi tukachomoa kwa bonge moja la free kick. Alafu pia goli la pili striker wetu akamchambua beki wao na akawaweka mikia nyuma, akala utamu wao. Kwa hiyo sisi mashabiki wa Yanga tarehe 15 ya mwezi huu wa pili tulicheza mechi ya mashabiki dabi pale Mbeya, alafu pia tuliwala utamu wa mashabiki wa Simba. Full time Yanga goli 2, Simba goli 1. Yaani sisi Yanga tunakula utamu wa mashabiki na pia tunakula utamu wa wachezaji wao wakubwa. Tujipongeze kwa hilo jamani. Sisi mashabiki dabi tulishinda pale Mwanza, naamini na mkoa mwingine. Halafu tuliwapelekea moto zile dakika za jioni, waliamua kuvunja mechi. Yaani tuseme walikimbia na chupi mkononi mashabiki wa Simba tulivyowagonga goli 2. Jamani wapenzi watazamaji, I'm so happy. Tujipange katika mashindano ya ligi kuu na mashindano mengine. Wana Yanga wote, mashabiki wa Simba, nyinyi wagawa utamu, mnajisifu kwamba nyinyi mna kikosi kizuri, basi tukutane tarehe 1 ya mwezi wa 3. Alafu mashabiki wa Yanga, tarehe 1 ya mwezi wa 3, mechi ambayo itachezwa pale Zanzibar kati ya Yanga na Simba. Kuna shabiki wa Simba anaitwa Dangote, ameniambia hivi wakati tunafanya interview, ameniambia hivi, Yanga kwenye hiyo mechi tukimfunga Simba au tukipata sare kwa Simba, basi nitakwenda kuchukua milioni 2 kwake. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga, hiyo mechi tukimshenyenta Simba au tukitoka nao sare, tunakwenda kuchukua milioni 2 kwa huyo mshabiki wa Simba ambaye anaitwa Dangote. Kama hamwamini, sikilizeni video hiyo hapo hiyo.
Tukutane tarehe 1.
Sawa.
Tukutane tarehe 1. Tarehe 1 ukinifunga. Tarehe 1 ukinifunga.
Kwamba hamna akili.
Tarehe 1 mimi akitoa draw tunampa milioni 2 wewe mwenyewe binafsi.
Mimi?
Eh, wewe.
Jamani waandishi wa habari.
Huyu akitoa tunampa milioni 2.
Wekeni kama kumbukumbu hii.
Wewe sipo taasisi. Sipo taasisi. Na mimi sio ndo mjumbe wa bodi ya wadhamini.
Ndio.
Nakupa milioni 2 wewe ukidraw.
Tarehe 1.
Ukidraw tunachukua milioni 2.
Bas, amekwisha. Milioni 2 tunakwenda kuchukua na hatuwezi kutoka sare na hawa mikia nyuma. Tunakwenda kuwafunga, tunakwenda kuwapelekea moto.